Na mpenzi mtazamaji wa Daily News Digital, leo ni Biriani Day na kama ambavyo unatazama napata biriani yangu leo siku ya Ijumaa, biriani nzuri kabisa. Na leo tuko katikati ya mji huku Posta, na ndiko ambako tumekuja kupata majibu ya maswali mengi ambayo wengi walikuwa wanajiuliza kwa nini Ijumaa imekuwa siku ya biriani. Sasa tuko na mtaalam VD mwenyewe atatueleza kwa uzuri kabisa kwa nini Ijumaa ni siku ya biriani, lakini pia chakula hiki kinatengenezwaje na kwa nini kimekuwa na utamu huu na ubora huu ambao watu wengi wamekuwa wakikitumia kama kiburudisho. Mimi naitwa Tagato James Tagato, niendelee kukukumbusha kuwa hii ni Daily News Digital. Hakikisha unatufuatilia katika kurasa zetu za mitandao ya kijamii, yani Facebook, Twitter pamoja na Instagram, lakini pia kwenye website zetu ile ya Habari Leo, Sport Leo pamoja na Daily News. Sasa wakati mimi naendelea kula, hakikisha unaendelea kuifuatilia hii exclusive interview kuhusiana na siku ya biriani. Karibu sana.
Mimi jina langu naitwa Nasri Mafuru, maarufu mjini hapa kama Heavy D, ndio jina famous ambayo nafahamika mjini hapa.
Sasa katika tafuta tafuta yetu, lengo letu tulikuwa tunamtafuta mtu ambaye anapika biriani maarufu zaidi, na wewe ni miongoni mwa watu wanaopika biriani maarufu sana maeneo ya huku Posta, lakini bei zako ndio zimetuvutia zaidi tukasogea hapa. Kwanza tunataka tujue utaratibu wa kila Ijumaa kuwa na biriani ulianzia wapi huu utaratibu, kwa sababu miaka ya nyuma haukuwepo. Lakini pia je, tunataka tujue ni kila Ijumaa tu biriani inatakiwa kuliwa au kuna siku nyingine pia mtu anaweza akatengeneza biriani na ikaliwa?
Mimi nafikiri utaratibu umekuja kwa sababu ya mitandao, utandawazi umekuwa mkubwa. Kwa hiyo unajua issue mambo ya biriani ni mambo ambayo yametoka sehemu za Uarabuni. Sehemu za Uarabuni ndio wanakula sana biriani, yani kila Ijumaa ndio siku yao ya mapumziko. Kwa hiyo wanapumzika, wana relax, wanakunywa juisi. Kwa hiyo utandawazi ndio umesababisha mpaka watu wengi sana wamefuatilia, wameona kwamba mpaka yani imekuja Afrika. Sana sana tuseme tunaongelea Tanzania. Imekuja Tanzania, imekuwa yani ndio kitu maarufu, yani kila Ijumaa watu wanakula biriani. Na imekuwa ni siku moja kwa sababu ni kitu cha hamu. Ni kitu cha hamu, alafu na of course na bei yake kidogo ni kubwa. Mazingira ya kuandaa ni gharama yake ni kubwa kidogo. Gharama yake ya uandaji wa hii kitu ni mkubwa, ndio maana unashindwa hata watu wengine wanashindwa kuiandaa. Kwa hiyo ukiona mtu anaiandaa ujue kajipanga. Na bahati nzuri sisi ambao tuko katikati ya mji, watu wengi sana unajua maisha nayo kidogo yamekuwa yamebadilika, maisha yamekuwa magumu tofauti na zamani. Maisha yalikuwa rahisi. Zamani ukipiga kona moja, ukipiga kona mbili unapata hela, lakini sasa hivi lazima mtu ujipange. Kwa hiyo nikakaa, nikajiongeza, nikafikiria labda kitu gani cha kufanya, plan B. Nikaona plan B nifanye hii. Kwa hiyo of course kuanzia Jumatatu mpaka Alhamisi vyakula vya kawaida, lakini Ijumaa biriani.
Sasa mimi nachotaka kujua pia ni uzoefu wako wa kupika hii biriani. Ulifundishwa nyumbani, ulijifunza mwenyewe, ulienda shule au ilikuwaje?
Of course hii kitu sio kama nilifundishwa, baada ya kukaa kuona kidogo maisha yako magumu, na nilikuwa kuna sehemu nyingine naenda naona watu wanaitengeneza, kwa hiyo nikawa najifunza. Nimejifunza kwa kuangalia watu wanafanyaje. Kwa hiyo nilikuwa kama vile naiba idea. Kwa hiyo nikaweza, lakini ilichukua muda kwa sababu sio kitu rahisi sana. Sio kitu rahisi sana. Ilichukua muda, nikaangalia, nikajifunza, nikajua. Na nikatafuta na vijana ambao wana idea, tukawa tunaunga unga. Kwa kweli ilichukua muda kidogo mpaka kusimama. Hadi kusimama ilichukua muda, sio rahisi sana.
Kwa nini pishi la biriani limekuwa tofauti sana? Nikiwa namaanisha tofauti, namaanisha kwamba ukienda kula biriani sehemu nyingine na ukienda sehemu nyingine pia unapata ladha tofauti. Huwa inasababishwa na nini? Viungo wanavyovitumia, yani mnatumia viungo tofauti tofauti, au kuna namna huwa mnafanya kwamba mimi napika kwa namna hii, huyu anapika kwa namna hii, au huwa inakuwaje hapo? Hebu nisaidie.
Swali zuri, ni viungo tofauti. Unajua biriani ina viungo vingi sana. Ina viungo vingi sana, viungo tofauti. Kwa hiyo kila mmoja anajaribu kuitengeneza tofauti tofauti yake. Kwa hiyo unaweza leo ukaja ukala kwetu hapa, ukaikuta hii ina taste tofauti, ukatoka ukaenda labda ukaenda Facebook labda ukaikuta ina taste tofauti. Kwa hiyo kila mahali kila mtu ana ladha yake tofauti, ana taste tofauti. Kwa hiyo ndio hivyo yani. Viungo viko vingi sana vya biriani.
Na katika upishi wa biriani ni kitu gani ambacho kwenye mapishi ya biriani kinakuwa ni kigumu zaidi ya kingine?
Katika upishi wa biriani ni kutengeneza ile rosti.
Ile roast ya biriani ina viungo vingi sana, ina viungo vingi sana na inabidi mtu utulie. Usipotulia pale, ukiharibu pale kwenye mchuzi, basi umeumia. Lakini wali ni ile basmati unaweza kupika kawaida tu, unaweza yani shida ya basmati kwenye kuchanganya rangi, lakini unapika kama wali wa kawaida. Ila kwenye mchuzi ule ndio una viungo vingi sana na lazima uvipangilie kadri zinavyotakiwa.
Wenyewe wanasema raha ya biriani ni mchuzi, na tumekuwa tukishuhudia hivyo biriani nyingi, yani unawekwa mchuzi wa kutosha kiasi kwamba kama unaufinyanga na mkono hivi unaweza ukashangaa mchuzi unamwagika kabisa. Hivi utaratibu huu ni kwa nini? Ni kwa sababu mchele ule ni mkubwa sana, ndio maana inabidi uloe sana na mchuzi ndio uwe mtamu, au huwa inakuwaje?
Basmati lazima uweke mchuzi mwingi, na mchuzi wa basmati lazima uwe mzito, lazima uwe mzito uwe mwingi, ndio unaona ladha yake, unapata raha yake. Huwezi ukala biriani labda na mchuzi si kama wa nyama za kawaida, hapana. Vile viungo vingi vile ndio vinasababisha ule mchuzi unakuwa mzito, alafu ndio unapata ile ladha, unapata taste kamili ya biriani. Yeah.
Okay, sawa. Sasa nataka utupitishe kidogo. Nimeona hapa kuna mayai tayari umeshachemsha na nini, lakini nataka utupitishe kidogo utaratibu wa upikaji wa biriani. Nini huwa kinaanza na nini kinakuja mwishoni?
Kwanza kuna vitu vingi sana. Kifano biriani kwanza ina mwenzake pilipili. Unasikia? Pilipili kwanza ile. Kuna pilipili zaidi ya aina tatu unataka kwanza usitengeneze. Kuna viungo vyake pilipili vile vile. Ndio kitu cha kwanza, tengeneze pilipili ambayo inachukua almost zaidi ya masaa mawili kuitengeneza pilipili. Ukishamaliza kutengeneza pilipili, unaingia kwenye kuchemsha mayai. Kwa sababu mayai lazima, ili watu uwavutie, lazima mtu akichukua nyama, anachukua kiazi, anachukua na yai. Hivyo ndio vitu vya kwanza. Jambo la pili, basi unaingiza nyama jikoni, alafu unaanza kuweka viungo vyake. Lakini kitu cha kwanza kwenye biriani ni pilipili.
Na utaratibu wa upikaji wa mchele wa basmati huwa ukoje wenyewe?
Basmati kama basmati ile na inakuwa na kipimo chake. Inakuwa na kipimo chake na maji yake, tofauti na wale wa kawaida kidogo, tofauti kidogo kwenye kipimo. Kwa sababu unaweka maji kidogo, kama unapika kilo 10 unaweka maji kama lita 4 au 3.5, alafu unaifunika. Baada ya dakika kama 10 15 unaweka mkaa. Ukishaweka mkaa kidogo kishakauka, kama unaichimbua sehemu mbili, unaweka rangi huku, unaweka rangi huku, unaifunika tena. Inakaa kama 1 hour, unaichanganya. Ule kidogo una take time pale kwenye ukishaweka rangi, lazima usubiri kwa muda. Kwa sababu basmati au biriani haina matando. Yes, haina matando. Kwa hiyo kama haina matando lazima i take time kidogo, ile rangi ikae jichanganye, alafu ndo ivuruge, alafu tena unaiacha tena. Yes.
Lakini ukoko kama kawaida.
Hamna ukoko chifu. Hamna ukoko. Kuna mchele ambao unabaki kidogo unakuwa ukoko, lakini ule hauivi kabisa ule wa juu. Yaani kabisa. Kwa hiyo unachukua unaweza kuwatupia hata kuku, yani unamwagika kama mchele wa kawaida. Wanakula.
Basi sawa bwana, tunashukuru sana kwa hii elimu ambayo umetupa na mambo mengine mengi, lakini mimi nilikuwa nataka jambo la mwisho kabisa umwambie mtazamaji wangu pale wa Daily News Digital anakupata wapi akitaka biriani Ijumaa, na bei ukipenda pia unaweza kututajia kama utapenda. Sawa.
Unajua ngoja niwaibie siri kwanza. Hapa ni Samora, katikati ya mji. Na katikati ya mji biriani ni chache sana. Utazikuta huko kwenye hoteli zao wanauza sahani moja 15,000, sahani moja 20,000, alafu wanapika watu ambao hawana utaalamu nazo. Sasa hapa wanapika watu, wanapika sisi ambao tunaijua biriani ya ukweli kabisa. Alafu bei very cheap, yani mtu yoyote anakula, mtu yoyote anakula. Biriani nyama unapata wapi kwa shilingi 3,000? Samora. Samora katikati ya mji mkuu huwezi. Biriani kuku 5,000. Na labda niwaibie siri, nafanya hivyo kwa sababu ya kuwavutia wateja na kwa sababu kidogo niko mjini siku nyingi kidogo, kwa hiyo natumia na mimi jina langu ufamous kidogo mjini hapa, kwa sababu huwezi kawa uko mjini siku nyingi lakini watu wanakujua sasa umaarufu wako kitu gani. Basi at least na mimi natengeneza jina langu kidogo, Ilinisababisha kidogo hata watoto waweze kubadilisha badilisha mboga kidogo. Na vile vile tuko kwenye open space. Na tunashukuru Mwenyezi Mungu, tunamshukuru Rais wetu John Pombe Magufuli katurahisishia, tuna vitambulisho vyake vile vya 20,000 tumevilipia. Kwa hiyo tunajivunia. Kwa hiyo silipi kodi, labda kodi kubwa zaidi ya ile 20,000 ya rais wetu mpendwa. Kwa ndio maana unaona kidogo nashukuru, faida inapatikana kidogo, basi alhamdulillah.
Na inakubidi kuwa na wafanyakazi wangapi kukamilisha mambo yote haya?
Nina dada wa tatu na vijana wawili. Lazima ni watu watano kwa sababu ikifika muda fulani ule watu wakishatoka kusali Ijumaa, basi mtiti wake anakuwa sio mdogo, kwa sababu tayari pashaanza kuwa famous. Watu kila mmoja anajua kabisa sehemu yenye biriani nzuri ni sehemu fulani.
Kwa wale wao wanakusaidia tu, lakini kila kitu ni wewe mwenyewe.
Of course mimi ndo steering. Mimi ndo steering kwa sababu mipango yote mimi ndo naika sawa. Hapa tuweke hivi, hapa tuweke hivi. Kwa hiyo yani kila kitu, kila mahali lazima kuwa na mwongozaji. Mimi ndo mwongozaji.
Sawa, jina lako nani tena tukumbushe?
Mimi naitwa Nasri Mafuru, lakini mjini hapa AVD. Yani hiyo AVD sio hata mama mzazi. Nafikiri hata jina ameshalisahau, ananiita AVD. Ndio jina langu famous. Yeah.
Basi sawa, nakushukuru sana mzee, na sisi tutakuwa tunatuona mara nyingi nyingi zaidi tukiwa tunakuja kuzungumza na wewe, utatupa experience ya biriani inavyokwenda. Nafikiri wiki ijayo pia tutakuja kuzungumzia biriani inasaidia nini kwenye mwili na mambo mengine mengi ambayo tutakuja kuyazungumzia kuhusiana na hili pishi la biriani ambalo limekuwa maarufu sana siku za Ijumaa.
Shukrani sana TV Online Daily News, watu wangu wa karibu. Asanteni sana.
Haya, nashukuru sana mzee.